Kijiji kutoka Iramba, Kenyamonta, kutoka Musoma, mkoa wa Mara. Mimi nilipokaa asubuhi yake kuamkia saa ngapi, saa 1 hivi, nikasikia binti wangu analia. Sema mama, mama, mdogo wetu ameenda, amekuwaje? Mama nimepigiwa akasema hivi, Chacha amefariki, kuna nini? Alikatakatwa mapanga ameuawa. Kulikoni? Sasa sikufuatilia sana, nikasema mimi nitatoka hapa moja kwa moja nifike wapi? Kwenye tukio. Nikamwambia tusubiri mpaka tufike. Ndio nikashuhudia mtoto wangu kweli ni yeye au vipi. Kweli nikafika. Tulipofika tukakuta anachimba. Mtu anachimba wakamtoa mle na mochwari. Kufika mochwari pale mtoto wa mdogo wangu akafika, wakafika naye. Nikashuhudia ni mtoto wangu. Kweli nilisononeka. Nilienda mbali, mtoto wangu ni mtoto mmoja, sina mtoto mwingine wa kiume. Kwanza wamenitoa nguzo yangu, mimi nitaishi wapi, nitafanyaje, nitaishije? Maisha yangu yatakuwa mafupi. Nikiwaza hivyo mpaka nalia. Mtoto wangu kabisa ameenda, yani simuoni tena, siku nyingine simuoni Chacha. Yani nashangaa sana, nalia sana kwa machungu kwa mwanangu. Mtoto wa mwisho Chacha miaka yake ilikuwa mdogo sana, mtoto miaka 24 jamani, kunitolea mtoto wangu uhai. Jamani, jamani, hivi wa Tanzania jamani, ndivyo hivyo tunakufa hivi kinyama. Yaani kwa nini sasa jamani, kweli vyombo vya sheria vipo. Tunaona polisi wanaturusha rusha, wanaanza kutolea mabango, mtokeni, tokeni humo. Mlihakikisha lipi? Jamani, yani nilikuja ninasononeka jamani, jamani mtusaidieni jamani wanyonge. Mwanangu ameenda hivyo hivyo kinyama, wamemuua hivyo hivyo. Nasononeka sana, nalia hata nimeshindwa mpaka sasa hivi naumwa nawaza mwanangu. Inisaidie, serikali nisaidie jamani, serikali nisaidie. Vyombo vya sheria jamani, chukue ngazi kwa juu. Yaani kwa nini jamani watusaidie wanyonge? Wanyonge tunahangaika jamani. Kweli mtu anakufa hivi kinyama kabisa, serikali haipo jamani, si watusaidie.
Kwa watu ambao wanasema wameshuhudia tukio, wanasema kwa nini mtoto wako aliuawa?
Ambao walisema hivi eti walisema wananchi wenye hasira kali eti ndio waliingia mle, lakini baadaye walipompigia binti wangu alifika, alipofika akakuta mle mdogo wake anagara pale chini. Alipofika akalalia akasema, mdogo wangu umefariki. Akakimbia akaja akamwambia nani, shemeji yake. Kufika akamuuliza Chacha kuna nini? Chacha akasema mimi nimeitwa. Hasa akakuta pale yuko wewe, nimeitwa, nikaingia nikafungiwa humo kwenye geti humu. Akasema mimi mwizi. Ndio akamalizia mtoto wangu akafika pale akashindwa, mtoto wangu akazimia pale pale jamani. Watanzania jamani, kweli hatuna haki. Serikali mtusaidie, mtatusaidiaje? Japo mtoto wangu bado nina uchungu sana mwanangu, nina uchungu na mwanangu, nina uchungu na mwanangu, nina uchungu na mwanangu. Nina uchungu na mwanangu. Nina uchungu na mwanangu jamani, anakufa kinyama jamani. Mtoto wangu jamani. Mtoto wangu jamani. Mtoto wangu. Mtoto wangu simuoni jamani. Jamani. Mwanangu jamani. Mwanangu. Mwanangu Chacha. Chacha umeniacha mtoto wangu hatujaoa jamani. Chacha una hata mtoto wa kusingizia Chacha. Chacha umeniachaje mwanangu? Umeniachaje mtoto wangu? Chacha mtoto wangu.
Niliamshwa na Baraka. Baraka alivyokuja akaniita mara ya kwanza, mara ya pili. Nikaitika, nikanyanyuka kutoka usingizini, nikamsikiliza. Akaniambia Mawini, nikasema be, nenda kamuone mdogo wako kule anauawa. Mjumbe kanipigia simu, ambaye nikamwambia mjumbe ni nani? Akasema Mama Nice. Mama Nice kanipigia simu, kaniambia mdogo wako anauawa, niwaambie mkimbe mwende mumuone asije akauawa, amefanya nini? Au amesema amemkuta ndani ya geti. Mimi nikavaa nguo, sikumwamsha mtu yote, nilikimbia mimi mwenyewe.
Nikaenda kweli, nikafika nikakuta wananchi wako nje. Naangalia mdogo wangu simuoni pale nje. Kuna dada mmoja akaniambia hebu ingia humo ndani, mdogo wako yuko humo ndani. Nikaingia. Nikakuta kundi la kwanza sikumuona. Kundi la pili sikumuona. Kundi la tatu nimewakuta vijana wamesimama kama wengi tu. Watatu wamevua shati, wamevaa na pensi. Nikachungulia nikajua labda yuko pale chini. Hayupo. Wakaniambia wewe umuone huko nyuma, nikageuka. Kugeuka nikamkuta mdogo wangu yeye hatamaniki. Kafungwa kamba mikono nyuma na miguu, alafu kwa nyuma yake kulikuwa kuna gogo, wamevuta kamba kutoka kwenye ile mikono, wamefunga kwenye lile gogo. Mdogo wangu analia, anaunguruma. Anaunguruma, anasema njoo nilegezeni kamba, nilegezeni kamba niwaambie aliyeniita kuja humu ndani. Hakuyupo aliyemsikiliza kwamba awamlegezee ile kamba. Kuna mwananchi mmoja ni mama, alitoka akasema hivi, nikamwambia mdogo wangu, umerogwa mpaka umekuja humu? Mama mmoja akasema amerogwa wapi wakati wa mwizi? Sikujibizana na mtu, nilinyanyuka, nikatoka, nikaja nyumbani kumwamsha mume wangu. Nikamwambia Bawini, Bawini, nenda kamuone shemeji yako kule, mbona yani hali yake sio nzuri. Ndio mume wangu akavaa nguo akakimbia na mdogo wangu. Wanafika pale, baada ya kufika mume wangu, huyo mama mwenyewe huyo ndani ya hilo geti mwenyewe akawa anachukua mbao na nondo akimbonda mdogo wangu, bado yani ameshachoka. Sasa akawa anaendelea kumpiga. Shemeji yangu akasemaje, kwa hiyo mmeniita mimi hapa nije ili mumalizie? Ila kuna baadhi ya wananchi walikuwa wanasema kwamba na yeye mchanganyeni humo, yani wamchanganye mume wangu na yeye wampige, kwa sababu yeye ndo anayemtetea. Walimpiga. Baada ya hapo kuna shemeji zangu akaja hapa. Kwa mume wangu akasema nende mkamwangalie yule kule, maana hali yake jinsi alivyo mnaweza mkakuta naye alikuwa labda amedondoka. Wakaja wakanikuta tu nimekaa. Ila mimi bado natafakari mdogo wangu ni mzima, kwa sababu kwa jinsi nilivyomkuta mimi nilijua mdogo wangu hatopona. Wamemvua nguo, wamebaki na boxer, wamemweka pembeni, nguo imewekwa pembeni, yuko uchi. Yani hata damu zile sijui hata kama hata ningemwambia ningeongea naye, sijui kama angenijua. Basi mimi nikaondoka. Mume wangu akaja akasema, sijui kama shemeji atapona. Kila nani mdogo wangu akimuita shemeji yake, shemeji, njoo kuna kitu nataka nikwambie. Sasa anasema shemeji, nikisogea hapo wanataka kunipiga. Akaacha. Nani mume wangu kumbe akatoka, alivyotoka wanasema yule mama mwenyewe ndo aliyechukua nondo akampiga mdogo wangu kwenye mapaja, akapiga nondo ya shingo. Ndio kampiga nondo ya shingo, na maana pale ndipo mauti wake ulipofikia hapo. Mimi sikutaka kwenda kuangalia, nilikuwa naitoa taarifa tu, nimekaa hapa nyumbani, ninaugulia mdogo wangu kafa. Nimekaa naye mimi mdogo wangu mpaka usiku hapa kwangu, napika chakula anakula. Kweli mdogo wangu kaondoka? Ina maana kweli wameamua kufanya hivi? Au kuna nini kilichokuwa kinaendelea? Maana hapo nyuma kuna kesi ilikuwepo. Kuna kijana mmoja alimtuhumu kwamba amemuibia TV. Au ndio yanayoendelea baada ya kushinda kesi, na maana labda ndio imetengenezwa wenyewe, kwa sababu wote ni kabila moja. Wote ni Wahaya, hata wale walikuwa wamemweka ndani naye ni Mhaya. Nikasema au ndio Wahaya wote mmeungana mmeamua kumuua mdogo wangu? Kwa sababu hata huyo kaka mwenyewe nimeenda nimemkuta kwenye tukio. Nimemkuta huyo Edi. Nimemkuta pale kwenye tukio. Sasa inawezekana basi wote mmeungana kumuua mdogo wangu. Dada, nimeumia. Nilikuwa nina kaka yangu tu ndio huyo huyo mdogo wangu peke yake. Sina mwingine jamani. Wameniulia mdogo wangu hivi hivi. Afu huyo mama anatembea kabisa, anapumua. Anatembea na magari yake, anafuga kuku zake, anaona kwamba ni thamani kuliko mdogo wangu mimi. Ule uhai wa kuku zake anadhani ndio wenye thamani kwake. Mdogo wangu hana thamani, wamemlaza chini. Jamani kweli, hata kama labda basi alikuwa ameiba, wasingemfanya vile, ni bora tu wangemfunga. Na maana alikuwa hana nguvu ya kukimbia, angechukua akapelekwa polisi. Kama kweli alikuwa na hiyo tabia, angesema mimi kweli, angewataja kama ni hao waliomuita ili wakapata ushahidi, lakini wao wameamua kumpoteza. Dada, imeniumiza sana.
Huyo mama kwa madai yake anadai mdogo wako alienda kuiba nini nyumbani kwake?
Anadai kwamba alienda kuiba kuku. Na madai mengine anadai ameiba mayai. Dada, mtu aliyeiba ni unatakiwa ndio ukute labda kidhibitisho kiko pale pembeni.
Ameuawa mayai labda amefungwa kwenye mfuko, aiza kuku amefungwa kwenye mfuko. Sijakuta kitu chochote pale, sijaonyeshwa chochote ambacho mdogo wangu ameiba zaidi ya kukuta nguo yake tu basi. Mdogo wangu alikuwa anaendesha bodaboda, na hata hapo kuna barua alizokuwa anataka akachukue bodaboda nyingine hizi za mikopo. Hata barua mpaka hapo mimi sasa hivi ninazo, ziko humu ndani kwangu. Alikuwa anatakiwa akachukue bodaboda hizi za mikopo, ndio alikuwa anataka akachukue. Anambia sister, nataka nikachukue hii pikipiki nianze kuendesha tena pikipiki, ila siendeshe hii mtaa, nataka niendeshe wapi? Mjini. Ndio malengo yake.
Ombi lenu lipi sasa kwa serikali? Tunaona ameuawa mikononi mwa watu ambaye huenda watu wameshuhudia hadhara.
Mimi nahitaji huyu mama achukuliwe hatua. Yaani achukuliwe hatua. Haiwezekani ya mtu amemuua mtu amelala chini, alafu yeye aendelee kuwa anaishi hapa kabisa tunamwangalia. Hapana, serikali naomba mtusaidie. Haki, yani kama kila mtu haki sawa kwa kila Mtanzania. Haiwezekani yeye awe anatembea tunamwangalia, ndugu yetu kalala chini, sisi tunazidi kumwangalia, tunazidi kuumia.
Siku anauliwa shemeji yangu, siku hiyo nimefika nimekuta shemeji yangu amechakazwa, lakini pia nimemkuta mama ya wale watuhumiwa ambao wao ndio walianza kumpiga, na yeye mama ni, wakati nafika ndio mama na yeye nimemkuta anamalizia shemeji yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Sasa mimi kilio changu ni kwamba kwa nini mtu ameua? Kwa nini mtuhumiwa aliyeua anajulikana? Yupo, asikamatwa akapelekwa kwenye vyombo vya sheria? Mimi hicho ndicho kilio changu. Kwa hata hivyo basi wao watuhumiwa walikamatwa siku hiyo ambapo mwenyekiti, wakati polisi wanakuja kuchukua mwili wa marehemu waliwakamata. Hivi ni lini, ndugu mtangazaji, akaua mtu kwa kukusudia, akaenda kakaa mahabusu masaa 8 akatoka? Sasa mimi kwa stage hiyo ndio kilio nachokililia waandishi, tusaidiane kuiambia serikali, kuambia umma kwamba akatokea boss tena kama huyo mwenye pesa anaweza akaua kwa staili hiyo, akaenda mahakama, akaenda polisi, akarudi, kwa sababu kitole chake ni Mwanagati. Sasa sijajua alifanyaje akatoka. Watuhumiwa wamekamatwa, wanatokaje? Yupo, tunazika, yupo haya, anatembea kifua mbele, hafanyi chochote. Naombeni ndugu zangu, hata ndugu waandishi wa habari, tusaidianeni kwa hilo. Hapa tulipo tuna majonzi. Ameiba mtu yai, kauawa. Inakuwaje mtu aliyeua anadhaminiwa? Mbona yeye aliyeiba hawakumdhamini mayai matatu yale? Wao wakamuua. Ila wao walioua sasa wamedhaminika na wanatembea kifua mbele kisa mwizi. Mwizi yupi? Mwizi kauliwa ndani. Na hakuna mwananchi wa serikali aliyemuua, ni wale vijana wake wakazi watatu, wanne wale na yeye ndio wameshirikiana kumuua, akamuua marehemu ambaye ni shemeji yake mdogo wake mke wangu. Ni shemeji yangu mdogo wake mke wangu. Naomba ushirikiano wenu jamani, na hata hivyo nilipo nilikuwa polisi kutoa statement hiyo. Maana mimi baada ya tukio hilo nimefika pale siku ya tukio tarehe 2, baada ya kuitwa kwamba shemeji yako anauliwa. Kweli nimeenda, nimekuta shemeji yangu bado hajakata kamba, lakini kaishachakazwa. Amefika mama, na mama alikuwa mama mwenye mjengo huyo. Mama alipokuja sasa, kumbe bado hujafa. Kashika chuma aina ya square nzito, kapiga bonge la chuma, na wale wafanyakazi wake wanapiga huko. Tena mfanyakazi anamwambia mama, wewe hujui kupiga hapa, hawezi kufa, piga hapa. Nilijaribu kuzuia ikashindikana, kwa sababu hata wale raia waliokuwepo pale wanasema acha wawe, japo hawakupiga wao, ila wao walikuwa wanasema acha. Mimi napata hasira kwa sababu ya wanaume nataka kwenda kushika, wanasema tutakuua na wewe. Kwa unyama huu, waandishi wa habari, tutafika wapi? Wangapi wanaiba wanabadilika? Pengine huyo Dickson angekuja kubadilika. Wangapi wameiba wanabadilika, ni wachungaji. Yeye ndiye kwa mfano wa vijana ambao wangekuja kuwa na tabia kama hiyo. Inakuwaje yeye amekutotua naiba yai anauawa? Alafu polisi tu hapo tu. Na tumeshaenda tumelalamika. Wamekamata hao nani? Hao watuhumiwa wapo mitaani wanaenda wanatembea.
Kani mtu amefanya, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria kujichukua sheria mikononi na kuenda kwa hiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sija kuona imeelekeza hivyo. Kanuni ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vipo, mtu anapokamatwa apelekwe, afikishwe mahala husika ambapo ni polisi na mahakama ikaamue kama ana makosa jinai, whatever, iende ikaamue, ipelekwe, achukuliwe hatua. Ni vijana wangapi wanakamatwa, wanaenda na pale wanaenda na badilika. Lakini kwa jinsi hii, baada ya kumhoji yule askari, ilikuwaje hawa watuhumiwa kuachiwa na wanagundulika ni wao, na mliwachukulia hatua, na ndugu wa marehemu wako pale na mnawapandisha katika gari, na wakaomba ndugu wa marehemu mpande nao, mkawazuia, wakasema njooni, mkaenda mpaka kule mkafanya researching ya ule mwili, Mkaenda mkawapa kibali cha kwenda kuzika, mkaamuru warudi. Sasa leo hii sitofahamu kwanza, nchi yetu ni huru. Tanzania tukianza hizi mauaji, kila leo ni mauaji, kila leo ni mauaji. Inaumiza. Hata kama mtu amevunja sheria, kuna taratibu anatakiwa zifuatwe, kanuni zetu zinaelekeza za nchi. Sasa leo hii ikiwa na hivyo, mbona basi ma Richmond hawa hawauawi? Hawa wanaoiba hela huko mingi huko serikali, mbona wauawe sasa? Hata kama mtu ametenda kosa, mayai matatu kweli, kwa mujibu nilivyosikia maelezo, mayai matatu uende kumua binadamu mwenzako uhai wake. Mungu mwenyewe, sheria ya 5 kwa sisi wa Kristo inaelekeza huruhusi kuua. Sasa wewe hiyo tabia kuua umepata wapi? Alafu kinachoumiza zaidi, yule aliyefanya hilo tukio na familia yake iliyoshirikiana wako mtaani. Na hata jana, ndugu mtangazaji, jana tumeenda mpaka pale tunapita, wapo walipotoka kakimbia kujifungia ndani. Inaumiza. Sasa kama wewe hivi, kama ni jeshi la polisi unafanya hivyo, yani umepewa kibali na serikali cha kuihudumia jamii na kuilinda na mali zake, unakuja kufanya hivyo, unamwachia yule mhalifu. Je, hivyo alivyotoka hawa wakawa na hasira, umeongeza nini? Kama ni askari kweli na umesoma kabisa Police General Order, ndivyo ulivyomuelekeza kweli, ndugu mtangazaji? Kweli umeongeza nini? Si ni zaidi kuongeza matatizo? Maanake inaonekana hata kwenye madaraka hufuati sheria za madaraka, unafuata uhuru wako, na maanake hii nchi inaongozwa kwa rushwa. Hiki kitu unapokiona ndugu mtangazaji, hii ni rushwa. Naongea kwa sababu haiwezekani, hii ni jinai. Upelelezi umechukuliwa upande mmoja tu, sawa? Upande wa ndugu ambao ndio wahusika walalamikaji hawajachukuliwa upelelezi. Leo hii unaenda kumwachia yule mtuhumiwa. This is not fair. Yaani sijajua hii nchi inaongozwa kwa mitaala ipi. Ndio mheshimiwa kweli ndugu yetu Nyerere, baba yetu wa taifa, alikuwa anaelekeza hivi.